I don't know. So umeniambia nikujibu rahisi.
Okay, tupe ngumu sasa.
Ah, siwezi kujua kwa sababu huwezi kumlazimisha watu wote kwamba wakujue, na mtu kukujua pia inategemea na interest ya kitu unachokifanya. Unaweza kuwa kuna kitu wewe unachokifanya lakini kwake sio interest zake, sio ni mtu hapendi kuangalia hivyo vitu wewe unavyovifanya. Kwa hiyo ni rahisi tu akakwambia kwamba hakujui, it's okay na sio shida, yeah.
Sawa, kuna mahali labda umewahi kuenda ukafika alafu watu ni kama hawakujui, yani kama ndo kama mara ya kwanza wamekuona kwenye macho yao.
Sasa mimi nina tatizo moja, nikienda sehemu huwa sijali nani anayenijua, nani hanijui, na sina ile attention kwa sababu napenda pia sometimes niishi maisha yangu ya kawaida. Unajua, ukishaenda sehemu umeweka attention kwamba hivi wananijua au wanijui, kwa hiyo unaanza kujikagua au unajifanya hauko tena free, lakini ukienda huko free, acha attention kufate wewe, usiitafute. Mimi ndo maisha yangu ninavyoishi hivyo. Kwa hiyo sijawahi kwenda sehemu nikapata stress hizo kwamba sijui wananijua hawanijui. Huwa hilo sio moja ya swali langu kabisa yani.
Sawa. Ni usiku wa majibu rahisi kutoka kwa Rose Ndauka. So far Rose Ndauka atakuwa ni mshikaji wako. Mlikuwa mnahudumu kwenye tasnia moja ya burudani upande wa uigizaji huko. Ni kitu gani ambacho wewe binafsi kimekuwa kikikukata sana kutoka kwa Rose Ndauka ndani ya mwaka huu? Kwanza tuanzie mwaka huu and then turudi nyuma kidogo.
Kwa mwaka huu
Kitu ambacho kimekukata kutoka kwa Rose Ndauka.
Alikuwa hajatoa mziki muda mrefu, kwa hiyo hicho kilikuwa kinanikata na nilikuwa namwambia kwa sababu unajua ukianzisha harakati yoyote ile, no matter what, pambana nayo, endelea, kwa sababu matunda ya uwekezaji huwa hayapatikani kwa siku moja, inabidi consistency, endelea kutoa, endelea kutoa. Unaweza ukatoa nyimbo 100 watu wakaja wakaielewa ya 101 na ukaondoka. Kwa hiyo nilikuwa namwambia Rose, mbona hutoi mziki? Vipi mziki umeacha? Mziki umeacha? Kanambia niko jikoni nafanya jambo, kwa hiyo tutajua itatokea vipi mwisho wa mwaka. Of course mimi Rose Ndauka ni mshikaji wangu muda mrefu tu na ni mtu wa karibu kabisa, ndio maana unaona hata kuja hapa ilikuwa kipengele kizito sana. Yeah.
Sawa, kwa upande wako turudi nyuma sasa huko. Rose Ndauka amekuwa ni mtu wa aina gani kwenye maisha yako wewe binafsi?
Oh, Rose kwangu ni zaidi ya msanii mwenzangu. Rose ni dada, Rose ni familia. Yani kwa ufupi, mimi kwenye familia ya Rose nishakuwa ni familia, kwa sababu mume wake tumetokea kukop sana kiasi cha kwamba naijua hadi familia, yani tunatembeleana, tunaonana nini, yani imekuwa ni hivyo. Hawezi kuwa na jambo asinishirikishe ama mimi niwe na jambo nisimshirikishe, yani ni hicho kitu hakitokei, kwa sababu sio tena wa marafiki, sio tena wafanyakazi mnaokutana kazini, tumekuwa ni familia. Kwa hiyo ni mtu wa karibu sana ambaye tunaongea naye, tuna vibe zinazoendana, kwa sababu najua pia kuendana na mtu inabidi vitu anavyovipenda na unavipenda, asivyovipenda na wewe pia unajikuta wao vipendi. Kwa hiyo mna share interest, unajikuta mnaweza mkakop. Sasa kwa mtu ambaye hamkop inakuwa ni ngumu sana kuzoeana. Kwa hiyo kwangu yule ni mshikaji.
Sawa. Kumekuwa kuna waigizaji wengi pia ambao pia wanafanya muziki. We can say that Quick Rocka pia ni mwanamuziki, ni mwigizaji pia ni producer. Hii inakwambia nini? Tukutarajie mwaka gani wewe tukusikie sauti yako ikiwa studio inafanyiwa chochote kitu?
Kwa kitu ambacho watu hawakijui, mimi ni mwimbaji mzuri sana. Nimeimba kwaya miaka 18. Kwa hiyo when it comes about kuimba, najua kabisa kuna wasanii wengi sana ambao mimi nawasikiliza, najua huyu mimi namfunika. Nikisema niimbe huyu mimi na yeye kwenye stage anakimbia. Na uwezo wa kuimba hata live, yaani sio ile kuimba ya kubahatisha. Najua, unajua mtu anayepita kwenye kwaya ni kwamba mziki anaujua nje ndani. Kwa hiyo kwenye swala la kuimba najipanga kwanza, najipanga. Unajua ukitaka kufanya jambo usilikurupukie. Jipange, chagua muda sahihi, amua kuinvest kwenye hilo jambo. Kwa sasa hivi nafanya movie, nafanya series.
Lakini ukifika muda ambao naona sasa hapa nataka niimbe, nitaimba bro, na hii interview ihifadhi sehemu, hichi kipande kikate vizuri. I know one day utakiposti tu. Mimi nakuhakikishia kaka, mimi nikiimba narudia tena kwa confidence, sio kwamba nilibahatisha jamani. Wapo wasanii wengi wa Bongo Flava ninawasikia wanaimba, lakini ninajua kabisa mimi nikisema niimbe tutatafutana.
Okay.
Niamini kwa.
Sawa. Tunasubiri wakati sahihi.
Tunasubiri wakati sahihi, kwa sababu hauna haja ya kuchanganya watu, mara unaimba mara unafanya nini.
Okay.
Tafuta tu kitu kimoja kwanza, fanya kwa muda huo. Ukiona sasa umefika wakati unaweza kuvicombine vyote, nenda navyo.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi mimi nimestick kwenye movie. Ikifika wakati wa kuimba nitafurumusha mawe, tutatafutana. Niamini kwamba, na uzuri ni kwamba, acha niwape exclusive, sio kwamba nyimbo nitatunga, nishatunga, nishaandika, nishamaliza,
Yeah. Kwa ni muda tu.
ni muda tu ndo. Shida ni kwamba mnahisi kwamba naongea tu ili mradi kuongea jamani.
Sasa si tunataka kufahamu
Oh.
Yeah.
hao wasanii ni wakina nani ambao unaona kabisa nikiimba wao hawaniwezi.
Huyo akufikii huyo.
Sasa kwenye hapo naogopa sana brandi za watu. Unajua hauna haja ya kumention mtu, ila we kaa na hilo tu moyoni mwako kwamba huu bwana kuna watu wengi sana anajua anaweza kawafunika, lakini kuwataja majina itakuwa ngumu kwa sababu ya brandi za watu kama unavyojua.
Mm. Ndio. Ndio.
Si vizuri, na unajua maisha yetu sisi ni biashara. Kwa hiyo unaweza ukasema kitu kidogo sana kikamuaffect mtu kwenye career yake yote.
Ni kweli.
Kwa hiyo unakaa nalo tu mwenyewe, unamezea tu moyoni tu, unaona huyu one day.
Sawa. Sawa, tumalize na hili hapa. Umefanya movie nyingi so far mwaka huu, hongera. Alafu pia tunatamani kujua kitu kimoja. Kuna mtu yuko mtaani sasa hivi anakuangalia, anatamani kujua ni scene gani ambayo umeifanya ndani ya mwaka huu ambao kwa upande wako ilikuwa na changamoto nyingi sana. Kwanza umetumia muda mrefu kuifanya mpaka inakuja kukamilika, yani ni kukosti kweli kweli. Ni scene gani na ipo kwenye series gani?
Kwa sasa hivi niko kwenye series inaitwa Garika, inaonyeshwa DStv Maisha Magic Bongo kila Jumamosi na Jumapili saa 3:30 usiku. Kuna scene moja nilicheza ambayo kuna vijana nilikuwa nawateka, na nilikuwa nawateka kwa sababu ya ushenzi pia ambayo na wao waliufanya. Kwa hiyo kuna vitu vyangu mimi nilikuwa na viprotect. So ile purukushani pale, muda tulioutumia kuitengeneza ile scene mpaka ikawa vile ambavyo inaonekana kwenye TV. Halo, niko na director wangu hapa, nadhani hata yeye mwenyewe unamuona anavyotabasamu kwa mbali, anaelewa. Alafu tuliishuti huku director yeye anapiga mahesabu ya jua, jamani, jua ndo linaondoka hilo. Akaangalia kuna ka moment ya akamwambia kale kanatupa dakika 15 tu kanaondoka jamani. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto fulani, lakini amazing. Sisi kazi zetu tunafanyaga tukiwa tuna enjoy, tunafanyaga tukiwa tunashirikiana kama familia, no stress.
Yeah.
Kwa hiyo mnafanya, mnashauriana, mnashirikiana, mna build kitu kinatoka kwa walaji, hawatojua, lakini si ndo tunajua struggle tuliyoipitia.
Yeah. Kweli.
Yeah.
Hii ni wiki ya mwisho ya mwaka 2024. Una chochote cha kumwambia anayekutazama sasa hivi? Tunamalizaje mwaka kutoka kwako?
Cha kumwambia kwanza mtu yeyote anayetazama ni kumuishi Happy New Year kwa sababu Christmas imeshapita, na kumwombea kila lililo jema kwenye mwaka 2025. Lakini pia tukumbuke kumshukuru Mungu. Unajua bro, kutoboa siku 365, huwa sisi sio wajanja, huwa hatuna akili yoyote ya kujilinda. Yaani ni neema ya Mungu tu inatufanyaga tunafika hapa. Yaani kuna time unaweza ukapita sehemu ukakuta kuna watu wamepatwa na ajali, unasema hivi mimi ni nani? Kwa hiyo tukumbuke kumshukuru Mungu, tufanye vurugu zote tunazoweza kuzifanya, lakini mwisho turudi kwa Mungu, tumshukuru, tumwambie Mungu asante kwa fursa hii uliyotupa. Tumeweza kumaliza mwaka na tunaenda kuuanza mwingine. Tunaomba neema zako, baraka zako ziwe pamoja na sisi. Hili ndilo jambo la msingi ambalo unaweza kumwambia mtu yeyote.
Haijalishi uko kwenye hali gani, yawezekana unapitia hali ngumu, yawezekana una changamoto ambazo hazielezeki, lakini ili mradi bado Mungu anakupa pumzi ya uhai, amini kwamba Mungu ana mpango na wewe na anakuwazia mema.
Amen.
Yeah.
Asante sana kwa muda wako.
Shukran sana.